Mchungaji Richard Jackson Hananja, mchungaji mstaafu kwa hiari. Kwa sasa ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Hananja Compassion Foundation. Inashughulika na watumiaji wa dawa za kulevya, magei na wote wenye changamoto za maisha. Lakini pia ni tumesajili taasisi ya changamoto ya afya ya akili. Lakini pia mimi ni mlezi wa taasisi 18 Tanzania. Balozi pia Umoja International Bible College Texas Dallas America. Lakini pia balozi wa mahali sokoni, mimi ni balozi wao. Kwa hiyo naendelea na kazi hizo. Tumekuja leo hapa kwenye kusanyiko la na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwenye kikao hiki au mazungumzo au washa ya inayozungumzia juu ya maadili na mmomonyoko wa maadili, malezi na mambo mbalimbali kwenye maisha. Na mimi namshukuru Mungu kwa wazo hili la mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Wazo la kwanza ni kumtengeneza mwanadamu. Mwanadamu akikaa vizuri ndio maendeleo makubwa. Maendeleo haya ya barabara ni vizuri, maendeleo ya viwanja vya ndege ni vizuri, lakini mwanadamu akiharibikiwa, sasa mwanadamu ndio kiwanda kinachoendesha hayo. Hapa tumekuja kumtengeneza kiwanda huyu. Hii ndio rasilimali ya kwanza. Hata mtoto anapozaliwa ameharibikiwa kwenye maadili, kijana tunamwangalia kiwanda kimefanya nini. Kile kiwanda wazazi. Hapa tumekuja kuongeza maarifa. Anaandika Suleiman kwenye Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza, apendaye mafundisho hupenda maarifa. Hapa ni mafundisho tunapeana. Hapa hatujachelewa. Huu ndio utu. Watu wanapoona tatizo wanakaa pamoja kuzungumza, ndio utu. Utamuona swala na simba siku moja wakae wazungumze. Wanadamu wakikaa pamoja ndio utu. Na mambo mengi, migogoro mingi inamalizwa kwenye kiti na meza. Hata vita vya Ukraine siku moja atarudi kwenye kiti na meza, ndio silaha ya kwanza. Msipozungumza hamwezi kufika suluhisho. Kwa hiyo tuko hapa kuzungumza safari ya malezi ya watoto wetu na mmomonyoko wa maadili, na nimeangalia mmomonyoko wa maadili. Jambo la kwanza ni kile kiwanda kinachomleta mtu duniani kama wazazi. Kama wenyewe hawako sawa sawa, watatoa bidhaa isiyokuwa sawa sawa. Jambo la pili nini, utandawazi. Kwamba dunia imekuwa kijiji. Watu wanaona mengi, maingiliano ya watu wanaoana makabila tofauti, inawezekana ikatokea tatizo. Jambo la tatu, watoto wanaondoka mapema nyumbani, wanaelekea kwenye mashule. Kipindi cha maswali, utoto utumwa, ujana maswali, uzee uchovu. Kwa hiyo kipindi kile cha maswali 39 ujanani anakosa maswali, wanakaa wote wageni. Maana kijana wote duniani ni mgeni. Mimi na miaka 60 na miaka 20, yeye mgeni. Yupo hapa duniani mgeni, anahitaji maelekezo ya wale waliomleta. Hata ukija nyumbani kwangu pale wewe ni mgeni. Usipouliza toilet ukienda ovyo utaingia chumbani kwangu. Wakati mwingine hata saa ya kulala mpaka nikwambie kalale. Utasinzia sebuleni kama umeachwa kituo cha basi. Ukijifaa kwenda ovyo utaingia toilet baada ya chumbani. Kwa hiyo tuzungumze na wageni watoto wetu, sisi wenye uzoefu wa maisha. Tumepita changamoto mbalimbali. Lakini jambo lingine ambalo linaleta mmomonyoko wa maadili ni jamii. Mtu anauza bangi huko peke yake, wako watu kama 500 wanamuogopa. Anaharibu watoto wetu. Ilipaswa wamwambie unauza bangi. Nyerere ana hotuba yake moja anasema mtu mwenye nguvu akikukanyaga, hata kama huwezi kupigana naye mwambie unanikanyaga ili aendelee kukanyaga kwa kiburi chake. Pengine kwa ajili ya ubonge wake na una kimo changu cha bajeti cha maandamano, hajui kama amekukanyaga wewe. Kwa hiyo mwambie unanikanyaga. Ni mahali sasa tumefika mahali pazuri tunaanza kusema. Mgonjwa ukimwona anasema hospitali amepona, ukiona kimya amekufa huyo. Mahututi. Kwa hiyo hapa tunasema kama wagonjwa wa maadili, mmomonyoko wa maadili tunapona. Unazungumza na vijana wetu. Na nimewaambia wakati mwingine kwenye mmomonyoko wa maadili usiangalie vijana, tuangalie kile kiwanda kilichomleta mtoto duniani. Mimi hata mwanangu akiharibu narudi pembeni nasema huyu kama mimi. Japokuwa ni toleo la pili, albamu toleo la pili, mimi toleo la kwanza. Toleo la pili ina shida. Kwa hiyo lazima tuangalie na sisi wenyewe, tusiwalaumu vijana hawa. Vijana ni wageni. Vijana hakuna kazi, amemaliza chuo kikuu hakuna kazi, unaishi na mtu mwenye msongo yuko nyumbani kwako na miaka 26, unaishi na mume mwenzio pia. Kichwani ana mke wake, kichwani ana gari, ila kwa nyumbani kwako. Ana shuka ya baba na kila kitu cha baba, tayari ana kila kitu kichwani mwake. Kwa hiyo pia tujue tabia za umri. Tupate maarifa ya kujua tabia za umri. Mtu wa miaka 26 hawezi kusema kama na mtu wa miaka 20, miaka 15. Lazima tujue hapa tunajifunza kufahamu tabia za umri na safari ya maisha na sisi wenyewe kujirekebisha. Hata unapochagua mke au mume uangalie, wakati mwingine unachagua mtu mwenye changamoto ya afya ya akili, anaweza akaleta matatizo. Tuchague vizuri, tufahamiane, usianze kupenda bila kumfahamu.
Mchungaji, tunafahamu kwamba viongozi wa dini mna nafasi kubwa sana katika eneo hili la maadili, lakini tumeona pia kwenye maeneo hayo hayo kwenye mafundisho na sehemu za madrasa na nini kuna matukio kama yanatokea. Lakini pia sababu gani ilikusukuma au uliona nini mpaka na ukafungua taasisi ya kudili na masuala ya afya ya akili?
Yesu mwenyewe anasema hakuja kwenye afya, amekuja kwa wagonjwa. Sisi kanisa tunafanya kama hospitali. Mganga mkuu mwenye hospitali yake Mungu, mganga mkuu Yesu, sio manesi. Kazi yetu kugawa dawa. Kwa hiyo Yesu amekuja kwa ajili ya watu hao. Kwenye makanisa pia kuna changamoto, hatuko salama wote. Hata Yesu alichagua wanafunzi 12 kwenye Luka sura ya 6 mstari wa 21, alimchagua na yule aliyempiga bei. Kwa hiyo hayo mambo yapo, kuna baadhi ya watu lazima watakuwepo hivyo. Ndivyo dunia ilivyo. Kama yuko Mungu na shetani yupo. Kama kuna nyeusi na nyekundu ipo. Hayo ndio maisha yako pande mbili. Lakini tunajua baadhi ya watu wako vizuri, sio wote.
Mtu akipata mimba shule haifungwi, amepata mimba mmoja tu, shule inaendelea. Polisi mmoja akiharibu hawafungi kituo cha polisi. Wao walioharibikiwa maisha yapo namna hiyo. Kama Yesu alichagua mwenyewe wanafunzi, mmoja akamuuza. Sasa ije kwa sisi, hayo yanaweza kutokea, lakini kuna watu wanafanya vizuri. Na mimi nikaona wanadamu wana thamani. Mwanadamu thamani yake aiondolewe na dhambi. Dhambi haiondoe thamani ya mwanadamu. Thamani ya mwanadamu kama sarafu ya shilingi 500. Ikiingia toilet ukiosha iwe 150. Na baki 500 ile ile. Wewe ukimwangalia na kula ndumu na ngada, bange na unga, utaona hana thamani, kwa Mungu ana thamani. Na ndio maana vitu vyote muhimu ameshika Mungu. Hewa angeshika viongozi wa dini tungekufa. Mpaka umwamkie, mpaka utoe fungu la 10 ndio uvute hewa. Usingizi angeshika viongozi wa dini tungetoa macho wengine wafupi mpaka ufe. Ongelea watu warefu na wake zao na ume zao. Vitu vyote muhimu ameshika Mungu. Kufa ameshika Mungu, kucheka ameshika Mungu, kila kitu ameshika Mungu. Kwamba bado tuna thamani machoni pa Mungu. Na mimi naona hawa wana thamani. Dhambi haiondoi thamani yao. Kuwa gay, kuwa dada poa, kuwa mvuta unga, mvuta bange, bado anayo thamani machoni pa Mungu. Na ndio maana Mungu anamlinda mpaka leo. Tunahitaji tumtoe kwenye shimo, na wakati mwingine vijana wameingia, maana ulimwengu wa ujana ni ulimwengu wa maswali, anataka kujaribu kila kitu, bange au unga, ngada, si haujaribiwi, ni kama sumu ya panya. Ukijaribu umeingia. Sisi ambao tuko wazima tumtoe, tumeumbwa kwa ajili ya wengine, hatujaumbwa kwa ajili yetu. Yeyote mwenye shida tumtoe kwenye shimo.
Tukushukuru sana.
Tuna kikao mahususi kinachojumuisha kamati yetu ya maadili ya wilaya, ambayo kamati hii tunaye Padri Koko, tunaye Mchungaji Hananja, tunaye shehe wa wilaya na wataalamu wengine wa sekta mbalimbali. Lakini pia tunao wenye viti wote wa mitaa, watendaji wa mitaa, watendaji wa kata, maafisa elimu wa kata. Wote kikao hiki tumeitana, cha kwanza kuelimishana juu ya mmomonyoko wa maadili katika mitaa yetu, lakini pia juu ya afya ya akili, kwa sababu mmomonyoko wa maadili na afya ya akili ni vitu ambavyo vinawiana. Kwa leo ni mwendelezo, lakini tunafahamu sote kwamba sasa hivi kumekuwepo na mmomonyoko wa maadili kwenye mitaa yetu, ambao mmomonyoko huu unachukua sura za aina mbalimbali. Tumeona kuna kina dada maarufu akina dada poa, baadhi ya mitaa yetu wapo wanafanya biashara ya ukahaba, lakini tuna vijana wetu wa kiume wanafanya biashara hii ya ushoga. Tunao watoto wetu ambao wanafanyiwa ukatili wa aina mbalimbali, wanabakwa, wanalawitiwa. Lakini pia tumeona kuna vijana ambao wameingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya, uchezaji wa kamari uliopitiliza, unywaji wa pombe uliopitiliza na uhalifu mwingine mwingine wa udokozi wa hapa na pale. Ukiangalia haya yote, sababu yake kubwa kabisa tunaiona kwenye malezi bora, kwamba malezi katika hatua fulani hivi ya mtu anapokuwa kuanzia akiwa mdogo amekosa malezi yaliyokuwa bora kwenye ngazi ya familia, lakini pia kutokuwa na hofu ya Mungu, na kwa kiasi fulani hivi pia yanatokana na afya ya akili kwenye jamii zetu humu. Kwa hiyo tumeona sasa kwa pamoja tutengeneze nguvu, serikali na wadau mbalimbali wakiwepo na viongozi wetu wa dini na wadau wa haki jinai na wadau wa haki za watoto, tujumuishe nguvu za pamoja ili tuweze tuzungumze kwa mapana yake juu ya mmomonyoko wa maadili kwenye maeneo yetu. Tunachoamini kama ambavyo serikali yetu Mheshimiwa Rais ameendelea kusisitiza juu ya malezi bora ya mtoto na kwa vijana, lakini na kutengeneza fursa mbalimbali za kimaendeleo, za kiuchumi na fursa za kuhakikisha ajira zinapatikana. Na kwa kweli katika wilaya yetu ya Kinondoni fursa zipo, uwezekano wa kupata ajira mbalimbali na kazi mbalimbali ambazo vijana wanaweza wakashiriki katika kujipatia kipato na kukuza uchumi zipo kupitia manispaa yetu ya Kinondoni, na kupitia mifumo mbalimbali ya kimasoko, mifumo mbalimbali ya kimaendeleo, ya kifedha ambayo ipo. Leo tunapozungumza tuna masoko matatu makubwa yamejengwa katika wilaya yetu ya Kinondoni, lakini tuna masoko mengine yanaenda kujengwa hivi karibuni hapo maeneo ya Tegeta Nyuki pamoja na kule Bunju B. Kwa hiyo kupitia miradi hiyo serikali imeendelea kuweka mazingira mazuri ya vijana kujipatia ajira, kufanya shughuli mbalimbali za biashara. Lakini pia mifumo ya fedha sasa hivi tumeona imerahisishwa sana. Mikopo inaweza ikatolewa hadi shilingi milioni 2 pasipokuwa na riba na dhamana ya aina yoyote ile. Lakini leo tunavyoongea manispaa yetu ya Kinondoni ina zaidi ya shilingi bilioni 11, hiyo ikiwa ni mapato ya ndani ya halmashauri kwa ajili ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, bilioni 11. Hizi zote ni fursa za vijana. Kwa hiyo badala ya kwenda kwa mganga wa kienyeji akakwambia umbake mtoto, Umlawiti mtoto ukajiingiza kwenye hatari ya kukamatwa na kufungwa maisha, kufungwa miaka 30, nenda manispaa ya Kinondoni, ambapo kwa kweli tunamshukuru mstahiki na mkurugenzi na madiwani wote na wataalamu kwa jinsi ambavyo wameendelea kuitikia maelekezo ya serikali na kuyatekeleza kwa vitendo, kwa kukusanya na kutenga fedha ya 10%. Kwa hiyo badala ya kujiingiza kwenye uhalifu, pengine kwa sababu unasema huna hali nzuri ya kiuchumi, nenda hapa uweze kuwezeshwa. Lakini pia kwenye mabenki kuna fursa nzuri ya kupata mikopo isiyokuwa na dhamana yoyote ile. Hizi zote ni fursa. Kwa hiyo tunahamasisha vijana, hakuna sababu ya kutoa utu wako, wa kuvua nguo ili uweze kupata mapato, kuweza kujikimu. Kuna sababu nyingine mzuri na fursa nyingine zilizopo unaweza ukazitumia na maisha yakaendelea, yakakutoa pale ulipo ukaenda kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo ni jukumu letu. Tumeanza hapa na tutashuka hadi kwenye mitaa. Tunataka makanisa yote, tunataka misikiti yote, na kwenye jumuiya na kwenye mitaa wote tupaze sauti, tuzungumzie ukatili kwa mtoto, tuzungumzie ukatili kwa watu wenye ulemavu wa ngozi, albino, tuzungumzie maovu yaliyopo kwenye jamii yanayoambatana na mmomonyoko wa maadili na afya ya akili. Kwa hiyo tumeanza hivyo, tutaenda huko kote, na ni imani yetu kwa umoja huu, kwa mshikamano huu, tutaweza kuhakikisha wilaya yetu ya Kinondoni inakuwa imepunguza kwa kiasi kikubwa 90 mpaka 95 ya mmomonyoko wa maadili katika wilaya yetu ya Kinondoni. Leo ni mwendelezo, na sasa tunachoenda ni kwenye kukabidhiana majukumu. Jukumu mojawapo ambalo tutapeana siku ya leo kama azimio la kikao chetu ni kuwataka kila mtaa pia iende ikawe na kamati ya maadili kwenye ngazi yao. Lakini pia wakishakuwa na kamati ya maadili, wahakikisha kamati hii inatekeleza majukumu. Majukumu mojawapo ni kutambua maeneo au mazingira hatarishi kwa mtoto, mazingira hatarishi kwa watu mbalimbali. Lakini pia ni kufanya utambuzi wa wananchi wote wanaokaa. Tuna madaftari yale ya wakazi, kwa kiasi fulani hivi yamekuwa yakilegalega. Sasa kupitia kikao hiki na azimio letu lingine ni kuhakikisha kila mtaa unakuwa na madaftari madhubuti ya wakazi. Kwa kila mkazi tunataka ajulikane kwa jina na nyumba anayokaa, na sasa hivi nyumba zetu zote zina namba. Kwa hiyo haya majukumu sasa na ambayo tutayasimamia na ambayo tutayafuatilia yatawafanya wenye viti wetu wa mitaa na watendaji na wananchi kwa ujumla walitekeleze swala la mmomonyoko wa maadili na kulisimamia, na hivyo litapungua.
Padre Christian Likoko Nyumayo, na nafanya kazi hapa katika wilaya yetu ya Kinondoni katika kanisa Katoliki, na tumebahatika kushiriki na hata kuwa mmoja wa watoa mada katika kikao muhimu sana cha kiwilaya kilichoandaliwa na Mheshimiwa Mkuu wa wilaya yetu, ambacho tumejadili na tunaendelea kujadili juu ya changamoto za ukatili ambao kwa sasa tunausikia sana kwenye vyombo vya habari na wakati mwingine pia tunashuhudia. Kumbe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameita watu kutoka katika nyanja mbalimbali ikiwemo watendaji wenzake wa serikali, lakini vyombo vya ulinzi na usalama katika wilaya yetu, viongozi wa dini na viongozi katika serikali zetu za mitaa pamoja na madiwani. Wote kwa pamoja tumejadili baada ya kuwezeshwa katika mada karibu tatu, lakini tumejadili juu ya mmomonyoko wa maadili pamoja na unyanyasaji ambavyo kama vinaenda pamoja, kama maadili hayaendi vizuri, hasa malezi kwa watoto na vijana na makuzi yao, basi kwa vyovyote maadili kama si salama, basi na unyanyasaji au utesaji au udhalilishaji kwa watoto na hata wakina mama na vijana unafata. Kwa nini? Kwa sababu watu hawajaandaliwa au hawajatengenezwa vizuri, hawajajengewa hofu ya Mungu, hawajajengewa kujali. Kumbe taratibu wanapokuwa na wao wanakuwa watu wa ovyo. Kumbe tumejiwekea malengo mbalimbali kama wilaya chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba sisi sasa baada ya mkutano huu, baada ya majadiliano haya, tunaenda kuwa pioneers kiwilaya, kuhakikisha kwamba kwenye wilaya yetu ya Kinondoni kuna kuwa salama. Na salama hiyo inaanza tangu katika malezi na makuzi ya watoto wetu. Watoto walelewe katika makuzi ya kiutu, lakini pia makuzi ya kiimani. Walelewe katika kukua kimwili, lakini pia kiroho.
Wawe watu na wawe watu ambao wanapenda na kujali wengine, wana hofu ya Mungu, lakini wanapenda na kujali pia binadamu wenzao pamoja na mazingira. Wanatengenezewa nidhamu kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nidhamu kwa watu, nidhamu hata kwa mazingira, yani kwa ujumla, ambayo kwayo kama tunatengeneza vizuri, bila shaka hata ule ukatili sio tu kupungua, lakini tunategemea kwamba uondoke. Sisi Wakristo, kwa mfano ukisoma katika kitabu cha waraka kwa Ibrania, mwandishi anasema kuhani ni nani au mchungaji au padri ni nani? Ni mtu aliyetolewa kati ya watu katika mambo hasa yanamhusu Mungu. Kumbe viongozi wa dini ni wanatoka katika jamii ya watu, wanakuwa kutoka katika jamii ya watu. Kumbe hata na wao wakati mwingine inapotokea kwetu kama viongozi wa dini tuna mess up, tunafanya vitu ambavyo hata ukisikia ni kutoka kwa kiongozi wa dini wakati mwingine inakuwa kama haieleweki sana. Lakini ndio hilo swala ambalo tunaosema la maadili, mmomonyoko wa maadili ambayo yanaanzia katika ngazi ya malezi na makuzi. Kumbe kama viongozi wa dini tuna wajibu sasa mkubwa kimsingi wa kuhakikisha kwamba malezi na makuzi tangu mwanzo yanakuwa mazuri, lakini pia malezi na makuzi na hata katika kuwatengeneza viongozi wa dini yanakuwa mazuri, ili kupata viongozi wa dini pia wenye hofu ya Mungu tangu makuzi yao. Sasa mtu anaweza pia amesoma vizuri, amekuwa vizuri, anakuja anakuwa kiongozi wa dini, lakini labda malezi yake ya mwanzo, makuzi yake ya mwanzo hayakuwa sahihi. Na labda hata katika malezi, labda wale wakubwa ambao wanapitisha mtu aje kuwa kiongozi wa dini, labda nao sehemu fulani walichukulia tu labda uwezo wake darasani au nini, hawakujua exactly makuzi yake na malezi yake alielewa katika mazingira gani, makuzi gani, kumbe naye inakuwa ni shida kidogo. Kumbe kifupi ni kwamba naweza kusema kwamba viongozi wa dini wana wajibu mkubwa sana kimsingi, kwa sababu watu pia wana hofu ya Mungu, wana hofu ya ubadaye. Kumbe kiongozi wa dini anaposema, anapotenda, linaangaliwa kwa namna pekee sana. Kumbe tuna wajibu mkubwa sana kama viongozi wa dini, ambao hata viongozi wa kijamii, viongozi wa serikali au nani, wana dini zao, Mheshimiwa Rais, mawaziri wana dini zao na wanaheshimu na kuogopa viongozi wao wa dini. Kumbe viongozi wa dini wanapaswa kuwa na muongozo mzuri kwanza wa wao wenyewe katika kutenda kwao, kusema kwao na kuishi kwao, wao wenyewe maisha yao. Kumbe hata tunapoelekeza wengine tayari watu wanavuta na wanaulinganisha wakati mwingine hata watu wetu wengine na maisha yetu wenyewe. Kumbe wajibu wa kiongozi wa dini kama ulivyouliza ni mkubwa sana kwenye jamii kuhakikisha mmomonyoko wa maadili unaondoka, sio tu kwa kufundisha, lakini kwa sisi pia kuishi maadili.
Tiro Kitinkwi, kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi na ndio kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi Kinondoni. Kama ambavyo nimezungumza toka mwanzo, tuko na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, Mheshimiwa Saad Mtambule, pamoja na wadau mbalimbali ambao tumekutana hapa katika ukumbi wa Tuliani Sekondari kwa ajili ya kujadili masuala mazima ya mmomonyoko wa maadili kwenye jamii. Sisi kama Jeshi la Polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni, wito wetu kwa jamii ni kwamba wote kwa pamoja tushirikiane, kwanza kabisa katika kutoa taarifa za matukio haya, lakini pale ambapo tunakuwa tumeshindwa kubaini na matukio yakatokea, basi jamii ijitokeze hasa kupiga kelele, lakini hasa katika masuala ya kutoa ushahidi mahakamani. Sio hivyo tu, lakini pia hata tabia ya kuingia na kuanza kukagua matukio haya ya ukatili, kuanza kuyarusha kwenye mitandao ya kijamii, tunakuwa tumekosea kwa mujibu wa sheria yenyewe ya sheria ya mitandao iliyotungwa mwaka 2015, lakini pia inapelekea kuharibika kwa ushahidi na pinchi ile ya watuhumiwa kupatikana na hatia inakuwa haiwezi kupatikana kwa sababu matukio yameharibiwa. Na wahalifu wana tabia moja ya kuona kama adhabu haijatolewa, kunakuwa na ile tendency ya kurudia kutenda uhalifu huo. Lakini adhabu ikitolewa, jamii ikaona na wahalifu wenyewe wakaona kwamba adhabu imetolewa, basi inakuwa kwa pamoja tutakuwa tumepunguza hayo makosa na uwezekano wa kutokea. Lakini nimechukua nafasi hiyo pia kusema Jeshi la Polisi kwa jinsi ambavyo tumejipanga kikamilifu, kata zote 35 katika mkoa wa kipolisi Kinondoni zina watu wanaitwa wakaguzi wa kata. Wale wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanashirikiana na jamii katika kuzuia na kupambana na uhalifu kwenye maeneo hayo waliopangiwa. Kwa hiyo kama kuna tukio ambalo lipo ama kero yoyote ya uhalifu kwenye kata hiyo, wao watakuwa wa kwanza kuibaini, kushirikiana na hiyo jamii ambapo wapo, lakini na kuitolea taarifa kwa viongozi wa Jeshi la Polisi katika level ya wilaya na mkoa na kuweza kushughulika nayo.
Si hivyo tu, jeshi la polisi tumejipanga vizuri, tunayo yale madawati ya kupinga au madawati ya jinsia ambayo yanashughulika na makosa ya ukatili. Pale hatuko wenyewe, tunashirikiana na wenzetu wa ustawi wa jamii na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika kuhakikisha kwamba tunayafikia makundi yote yaliyoko kwenye jamii ili kwa pamoja tuweze kusimama pamoja kupinga hayo matukio, lakini na kuhakikisha kwamba yanapokuwa yametokewa basi wahalifu waweze kushughulikiwa vyema kwa mujibu wa sheria.
Trendi ya kesi ambazo mnazipata katika Kinondoni hapa ni zipi hasa
Trendi ya makosa tunayoyapata ni makosa yapo, kwa mfano yapo makosa ya wizi, hayo ya unyanyasaji na ukatili kama ambavyo nimetaja tukiwa hapo ndani kwenye ukumbi, lakini yapo pia uporaji wa vitu vidogo vidogo kutoka kwa watu, mikoba ya simu na mambo kama hayo.
na ikoje so far?
Lakini yote tunayakabili kwa kushirikiana na wananchi, na ndio maana mnaona wenyewe ni mashahidi, Kinondoni iko shwari.